Ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na Katani, mimi nilikuwa namwambia Katani, tulikuwa kwenye ile chama, mimi nilikuwa kwenye ile chama ya ajabu inaitwa Chadema, na Katani alikuwa kwenye chama ingine inaitwa Kafu. Nikamwambia Katani, tuame tuondoke huko, kuna hela. Katani akabishabisha, hebu ona ulivyokuja mambo yanapokuwa mazuri. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndio maana nawaambia watu wa Mtwara, hii mijamaa milalamikaji ya taifa ikipita hapa, kama ni kafu ni ile ingine, ICT ile ingine, mnaiambia potea, tuko bize kupokea hela za Mama Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kupiga mchezo, hatutaki utani na mtu hapa. Nimalizie Mheshimiwa Waziri Mkuu. Eti kama tu tumetumia trilioni 1.3, yani trilioni 1. Hebu sikilizeni, mtumishi wa Mungu, sikiliza vizuri ili waambie kanisani, trilioni 1.3 tumetumia, alafu revolution ikatokea kwenye nchi nzima, ma CT scan, ma MRI na afya ikabadilika kwenye nchi, trilioni 1.6. Mna mpango mkakati ambao mnataka muwekeze kwenye bandari, tutoke bilioni 7 trilioni 7 tuende trilioni 26. Yaani trilioni 1 imefanya mapinduzi, tunatoka kwenye trilioni 7 bandarini tunaenda trilioni 26, alafu kuna mijamaa ya ajabu inaenda pale inapingana na trilioni 26. Mtwara oye! Mtwara oye! Mtwara oye! Mimi nataka kuhakikisha mapinduzi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuja na wewe hapa, hakukuweko na majengo makubwa bandarini. Leo tumeona kazi kubwa iliyofanyika na tunasikia bilioni 228 ya barabara. Kuna mambo ya ajabu. Wewe CCM oye! CCM oye! Ile mijamaa ambayo inaambia mfunge mdomo wakati wenzetu wanapitisha hela, mimi nimekimbia huko, Katani amekimbia huko, wengine wamekimbia huko. Hatuna muda, tuko bize kupokea hela kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Kura kuunga mkono maboresho ya bandari. Tumeunga mkono serikali kushirikiana na serikali za nchi zingine, si nchi moja tu, kuleta mageuzi katika bandari zetu. Najua hapa bandari, watumishi wa bandari mko hapa. Serikali yenu imesema hakuna mtumishi wa bandari atakayekosa kazi kwa sababu ya huo mkataba. Wewe unataka nini? Si ufanye kazi. Lakini tumeambiwa mapato ya bandari yataongezeka, mizigo ya bandari itaongezeka, kwa sababu huyo tunataka kufanya naye biashara ana uwezo wa kusomba mizigo mingi katika nchi ambazo ana mikataba nayo, kwa sababu bandari atakuwa anaendesha yeye, hawezi kupeleka bandari nchi zingine, itapita kwetu, mapato yataongezeka. Naambiwa kutoka trilioni 7 zinakwenda mpaka 20, na sisi nchi tunatafuta hela, tunatafuta hela za kujenga barabara, tunatafuta hela za kuwapa watu maji ya kunywa. Sasa wabunge sisi tumejipanga wote, tunakwenda majimboni. Ili jambo la bandari kila mbunge wa Mtwara atalieleza vizuri kwenye maeneo yake. Mnayope wala mnavi na wasiwasi. La mwisho, wazee mkuu, yani wasiogope, wasiogope. Maana tabia ya binadamu kuogopa mambo mapya. Ndio ninawaambia wasiogope.